Amesema hayo wakati akiwaapisha masheha wa wilaya tatu za mkoa Mjini Magharibi katika ukumbi wa Idrisa Abdul Wakili Kikwajuni mjini Unguja. Kitwana amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi imedhamiria kuwahudumia wananchi bila ya ubaguzi na kutoa huduma bora. Hivyo amewataka masheha hao kusimamia majukumu yao na kuwajibika ipasavyo wakati wakitoa huduma. Pia mkuu huyo ametoa maagizo 10 kwa masheha ili kufanya kazi zao kwa ufanisi kama hapa anavyoeleza.
Mkatambue wananchi wenu wanaoishi katika maeneo yenu, ili mpate pia kuwatambua wageni wanaoingia na kujua nyendo zao ndani ya shehia zenu, ili kusaidia nyinyi kupata kuweka katika mazingira ya usalama shehia zenu. Amri ya tatu, mkahakikishe mnakuwa na utaratibu wa kufanya mikutano ya wananchi na kusikiliza changamoto zao na kuzitafutia ufumbuzi. Aidha, niwaonye kabisa kuwa musiwe ni sehemu ya matatizo katika shehia zenu.
Nao baadhi ya masheha wamesema watafanya kazi kwa bidii kwa kufuata sheria na kanuni na miongozo watayopatiwa ili kuisaidia serikali katika kuwafikishia huduma wananchi wote.
Kiapo hichi tulichokula leo ni bado ni kubeba dhamana kuisimamia serikali katika sekta za chini. Yaani kusema sekta ya chini haijakusudia maana ya sekta ya chini kuwa ndo chini kabisa, hapana. Yaani kutoa maoni, kusaidia wananchi ili kufika ngazi ya juu.
Naondoka hapa kwa changamoto moja au mtihani mmoja kwa kwenda kutekelezea wajibu wangu kwenye shehia na serikali, kuchukua maelezo kutoka kwa wananchi kupeleka serikalini na kutoka serikalini kuwapelekea wananchi kwa ukamilifu bila woga au bila matatizo yoyote na bila muda kuchelewesha kwa wakati maalum uliopangiwa.
Ubunifu mkubwa ni kutekeleza kwanza majukumu ambayo umepewa ukiyatekeleza, naona kwamba huo ni ubunifu peke yake, kwa sababu sheha ana majukumu mengi sana kwa kweli sasa. Kwa hivyo unafanya kazi kwa mujibu wa sheria, vile vile unafanya kazi kwa mujibu wa hali halisi inapotokezea ile shughuli yenyewe ya kuifanya kwa kweli.
Jumla ya masheha 121 wa ndani ya mkoa Mjini Magharibi wameapishwa na mkuu wa mkoa wa mkoa huo ambao amewateua tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka huu. Khadija Maulidi, ZCTV Habari.